Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafu anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mimi kwanza nachukua fursa hii niweze kwanza kutambua wa viongozi wageni, Mheshimiwa Waziri Adan Duale, waziri mchapakazi, waziri ambaye amehakikisha afya ya Mkenya imeangaliwa marudufu, waziri ambaye hata alipokuwa katika defense alinyorosha mambo ya usalama wa nchi kupitia defense, na sisi tunamwambia asante sana kuja kuungana na wakazi wa Mombasa kuweza kuchangia. Niweze kumtambua waziri, mtoto wetu, kijana wetu, our future president of the Republic called Kenya, Ali Hassan Joho, ambaye yeye kila mahali katika ulimwengu mzima ukitaja Joho watu wanajua huyo ni kiongozi shupavu, kiongozi jasiri, kiongozi mtetezi, na atishwi tishwi, atingishiki, yuko imara. To my darling sister Mama Zamzam, Mama Zamzam, I want to salute you. I want to salute you kwa kufikiria na kukaa chini na dada zetu kuweza kuleta fundraising hii ambayo ni ya khairati ili kuweza kusaidia jamii zetu katika nyanja nyingi za kielimu, za mambo ya kiafya, za mambo ya miradi na yale mambo mengine. Nikushukuru sana, and I just want to make one statement to rectify yale maneno madogo madogo nayaona kwa social media ya kwamba kwa nini watu wanachangia Waislamu. Sisi we are leaders, tumezunguka makanisa, several churches, tukifanya fundraising, na tunazunguka pia kwa misikiti na madrasa na vikundi vya kidini. So hatutaki watu waanze kutugawanya kwa misingi ya kidini. Hapa hatuna ubaguzi, we have no boundaries in terms of religion, in terms of our ethnicity. Kwa hivyo leo vikundi vya kina mama wa Kiislamu wana mradi yao, tunakuja tunawafanyia. Vikundi vya Kikristo vingi vimefanya, tunawafanyia. Hata mimi nikitoka hapa nitaenda kule SDA Church, na huko pia kuko na fundraising na nitaenda kuifanya. Na kesho kutwa kule niko na Masjid Kulthum iko kule ndani, nitaenda pia kufanya. Sisi ni watumishi wa wananchi wote wa Likoni, regardless where you are coming from, regardless which religion you are worshiping, we are one and one. Nataka niseme hapa ndugu zangu, nikimtambua Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wa jimbo la Mombasa, na gavana wa jimbo la Mombasa two term yake is unstoppable, kwa sababu amesema miradi ambayo ameshikana na serikali kuu ya mambo ya hospitali ambayo ameyataja hapa. Kule kwangu Likoni ile ya maternity ya kina mama imekwisha. Ile nyingine kubwa ya kupanua ile hospitali ya Mwavumu ya kitambo inaendelea, ya Bofu inaendelea, ECD usiseme, mambo ya chakula mashule kwa wanafunzi usiseme. Jamani, kwendako hisani kurudi hisani. Huyu Mama Zamzam naona this is not the only harambee amefanya. He has done several fundraising. Kweli ama si kweli? Amefanya pia mambo ya scholarship, mambo ya bursaries. Kweli ama si kweli? Jamani, hata Wakristo Waislamu tunasema kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Nataka niseme hapa na niwaambie wale ambao wanajifanya wamesahau walikuwa wapi. Na niwaambie watu wa Mombasa, you know why I'm saying William Ruto is a better choice, is the only choice and is the winning choice. Niko na sababu ya kusema maneno hayo, kwa sababu William Ruto alipoingia madarakani alikuwa na ajenda za Wakenya, alikuwa na blueprint ya Wakenya, maneno aliyoyasema wakati wakiomba kura. William Ruto maneno yake kuntu, hakuna jambo hata moja ambalo hajalitekeleza.
Alizungumzia universal health care. SHA yafanya haifanyi? SHA yafanya haifanyi? Walisema, "Oh, it's a scam. Oh, it's a scandal." Saa hizi mpaka familia zao, they are beneficiary of the SHA. Na SHA is there to stay and it is a legacy ya William Samoei Ruto. Matawala yote ya nyuma walijaribu kuleta universal health, wakaeka NHIF. NHIF ilikuwa yalipa kitanda peke yake. Tena kama uchelewa kuregister pia kitanda ulipiwi, kama ni 1,000, kama ni 2,000. Leo SHA ya kulipia ma hundred of thousands, unalipiwa milioni 1, unalipiwa milioni 2 kulingana na bili yako, provided you are registered under the SHA. Hiyo jamani, tutamnyima haki yake jamani? Nataka niwaulize, kwa miaka nenda miaka rudi, juzi kuna kitu mtaona ni simple, lakini kwangu ili ni jazz. Yaani William aliita wale tunawaita askari gongo, the security officers wa majumbani mwetu na kwenye viwanda, akawaita kakanao State House kuwasikiza ajenda zao na changamoto zao. Nani mwingine alifanya hivyo? Hamkuona maimamu wetu wameitwa kule State House? Hamkuona jua kali wameitwa pale State House? Alizungumzia affordable housing, akasema atajenga ajira. Leo pale VOK vijana wangapi wanafanya kazi? How many welders? How many painters? How many watu ambao wanafanya mambo ya mechanic, masonry, plumbers ambao wameandikwa pale jamani? Si ni wengi sana wameandikwa pale? Na hiyo ilikuwa katika riwaza yake. Katika riwaza yake alisema ata ensure equality and equity, usawa na kusawazisha. Duale hapa mnamuona anatoka Northeastern. Northeastern ilikuwa haishughulikiwi. Watu wa Mandera juzi na jana ndio wameona barabara ya lami. Watu wa Lamu juzi na jana ndio wameona barabara ya Lamu under the leadership of one William Samoei Ruto. Area zote ambazo zilikuwa marginalized, including Mombasa County and Coast at large, William Ruto, tunaona jibarabara la Mtwapa, barabara peleka ni kupeleke, linaenda mpaka kule Kilifi, mkazi ya William Ruto. Leo Likoni kunaanzishwa Dongo Kundu Port because of William Samoei Ruto. Kunaanzishwa special economic zone, vijana waandikwe kazi, vijana wapate ajira, uchumi uweze kupanuliwa, na ni kwa sababu ya Daktari William Samoei Ruto. Wakati ilipokuwa special economic zone yaanzwa, ule utawala wa nyuma walisema kwa sababu ile title iko under nani, iko under KPA, hatutawalipa. Nkatia fujo kweli na watu wangu, kasema na nyinyi hamutajenga. William alipoingia akasema cha Kaisari kipewe Kaisari, cha Mungu apewe Mungu. Haki ya watu wa Likoni lazima, they need to be compensated. Walipwa hawajalipwa? Compensation imefanyika Likoni under Dongo Kundu Special Economic Zone, wamelipwa fedha zao. Wengi wajenga nyumba za kisasa, manyumba ya marumaru, na tunangojea investors wameingia. Taifa Gasi wamefika 80%, kuna Mili Glass wameanza. 168 investors are going to be in Likoni constituency for special economic zone. Alafu unaniambia ati nyef nyef, ati sijui William, ati sijui nini. Mimi naona maneno William Ruto amefanya. Huwezi niambia kitu, and you cannot divert my attention, kwa sababu attention yangu iko hapa, imefocus kwa mtu ambaye analeta miradi, mtu ambaye anataka kujenga vijana. Tumeona mambo ya Nyota, tumeona mambo ya Hustler Fund, tumeona mambo ya Uwezo Fund. Yani kila leo William Ruto anakaa, jamani, nifanye nini? Sasa hivi ameanzisha ile ya kufundisha skills vijana. Vijana wanafundishwa skills na huku wanalipwa some stipend. Jamani, hayo mliyaona lini jamani? Wamijikenda wasema mgalaka remwa achiremwa naocha. William hatachoka leo, hatachoka kesho, hatachoka kesho kutwa, kwa sababu William Ruto is a sober leader, is Not a drunkard, is not a chain smoker, is sober always. Anapanga draft ya Wakenya, anaangalia I have to balance, nione watu wa kule nyuma nyuma Pokot na Wadorobo, nione watu wa Oroma wa kule Tana River, nione wale Wasekuye, nione wale watu ambao wako kule Shimoni, kabila zile za Washirazi ndogo ndogo, wote wamekuwa included in the development agenda of the broad-based government. Hiyo ndiyo kazi yake anayofanya. Wewe Riggy G, juzi unakuja kutuletea mushene ati oh, Raila Odinga 1 2 3 1 2 3. Wewe hujawahi penda Raila Odinga. Tulikuwa katika demonstration in Nairobi. I was in that entourage. Na tukafika mahali mbele, gari ya baba iko mbele, tunasikia risasi zinalia mpaka mashikio yetu tunasikia yametoboka. And the person who did that, we know him. We know him. We know it was under whose commandments. Nani alikuwa amesema baba uawe? And today you think that you can incite the Luo versus the other community versus the president. Tulikujua sana. Ulisema baba ingi State House, ulisema baba utamwekea mitego, ulisema baba ni mchawi, ukasema baba ni mganga. Leo inkuwaje baba yuko kaburini, ankuwa ni mzuri sana kwako? Muache baba yetu apumzike. Mungu amweke pema kwenye waja wema. Jipange na ishu zako, jipange na ukabila wako, jipange na moropoko yako. Huna hadhi kama kiongozi ukikaa ni kutukana, ukikaa ni kuincite wa Kenya, ukikaa ni kuomba watu wapigane ama watu watete. We are not going to allow that as Kenyans. Tulijua 2007 2008 ilivyokuwa, ilikuwa mbaya, and we are not going to go back in that kind of issue, kwa sababu sisi tunajua Ruto ameunganisha kabila zote. Ndio sababu tuko na Joho, ndio sababu tuko na Duale, tuko na Kingi, tuko na Mvurya, tuko na Fikirini na wale wengine. Mbona zamani jamani ilikuwa nafasi hizi hatupewi sisi? Kina mama oye! Kina mama oye! Mimi na dadangu Zamzamu hapa tukimpigia William Ruto kura, tukifanya twin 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 twin, ashashika. Pia niliona maajabu. Hizo regime za nyuma alikuwa nikipiga simu mpaka nikichoka. Handshake ilifika, sikukanyaga hata siku moja State House. Ali Hassan Joho yule pale, sikukanyaga hata siku moja huko State House mimi. Kwa hivyo nataka niwaambie, mimi niko hapa kupeana support, na support yangu nimekuja na 100,000 kuweza kumsapoti dadangu.
Asante.
Na kusapoti ya
Wapi kelele?